وصلى الله وسلم على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Ukikosea kuelewa utakosea kuishi. Ukikosea kuelewa utakosea kuishi. Ukielewa kwamba rafiki yako lazima awe mtakasifu kama malaika, asiwe na kosa hata moja, hutopata rafiki. Walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. 45 Fatir. Pia utaiona katika 61 Nahli aya kama hiyo. Lakini pia ukikosea kuelewa utakosea kuishi. Inawezekana ulivyoelewa wewe ukiwa unatoa pesa yako kusaidia watu ndio unafeli, ndio unafilisika, umekosea kuelewa. Ili ufaulu mambo yako yaende, toa, saidia watu. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote huwa katika kumsaidia mja wake. Kwangu hamna simu hizo zenu mbovu mbovu. Muda wa kuwa mja wake huyu anadumu kuwasaidia wengine. Ili tufaulu, maisha yaende, mkono kunjua, mfuko fungua. Hiyo ni moja katika kazi alizokuja kuzifanya Bwana Mtume Muhammad. Tuishi kwa kusaidiana, kutazamana. Kuna watu nyumba zao unakwisha mwezi hajawahi kufika mgeni, na akifika hali wala hanywi, alafu anakwambia nina swali na mpenda Mtume. Mwezi unakwisha katika nyumba yake hajaingia mgeni, na hata akija hali wala hanywi, atatia domo mpaka anaondoka hivyo hivyo. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Unasaidiwaje na Mungu ukiwa we usaidii wenzio, uangalii wenzio? Ukikosea kuelewa utakosea kuishi. Hata wale waliodhania wakasimama na mtazamo mpango wa Mungu, akiishi akawa maskini rofa wa kupindukia, anakwambia mpango wa Mungu, yaani Mungu kapanga yeye awe maskini. Ukikosea kuelewa utakosea kuishi. Ulifanya jitihada gani kujikwamua katika maisha yako wewe na familia yako? Baba hakusoma, mama hakusoma, babu hakusoma, bibi hakusoma, wajukuu nao mbu mbu mbu, alafu mpango wa Mungu maskini. Ukikosea kuelewa utakosea kuishi. Watu wa Tandale, niliwahi kusema mwaka mmoja, mimi nimezaliwa Tandale hii, Mungu akanihamisha kutoka katika T kwenda kwenye T, Tandale, Temeke, sasa Tandika, triple T. Mimi sio wakuja wale wasiojua, mimi nina tarehe moja tu ya kuzaliwa Dar es Salaam.
Mnaishi vipi? Jambo linapokuwa la mwanatandale mwenzenu, mnalichukuaje? Ni lenu ama ni lake? Watu wengi tunapoishi katika mitaa yetu, kila mwenye jambo linakuwa la kwake, hatuwezi kufaulu. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Kila mmoja aondoke na ujumbe huu leo, ili usaidiwe upate msaada wa Mwenyezi Mungu, upate nguvu za Mwenyezi Mungu. Hebu jitoe katika kusaidia wenzio kwa namna moja ama nyingine. Na yule unayemuona mwenzio rafiki yako, kuwa tayari kumsamehe na kupokea mapungufu yake kama mwanadamu. Alkamalu mutlaqu lillahi wahda. Nikae chini kwa maneno ya mwanachuoni Imamu Shafi'i, alisema: man sadaka fi ukhuwati akhihi qabila ilala wa sadda khalala wa afa an zallati. Yoyote aliyemkweli katika urafiki wake na mwenziwe, katika udugu wake na mwenziwe, ukitaka kuona udugu wao, urafiki wao wa ukweli ama wa kisanii, huyu utamjua. Man kabila ilala, huyo ndio mkweli, ni yule ambaye yuko tayari kupokea kasoro za yule mwenziwe, ukazikamata ukaona huyu mwanadamu, huu ndio mapungufu yake, na msaidiaje? Lakini wasadda khalala, akaziba mianya yake pale alipopungukiwa. Kwa maana mfano tulipo hapa, Sheikh Koba kaweka vijana wa kupokea. Sasa hawa wamekwenda kule, hawa wamekwenda kule, ndugu yenu chukua nafasi wewe, pokea wageni. Makonde. Ndugu wa kweli, rafiki wa kweli ni yule ambaye kwa mwenziwe yuko tayari kuvumilia kasoro zake, wasadda khalala, akaziba mianya yake, waafa an zallati, akasamehe kwenye ile mitelezo yake. Sio akiteleza moja ishakuwa nongwa mwaka mzima. Hebu tutazame udugu wetu na urafiki wetu ni wa kweli. Sheikh Walidi na Changwalu, ukitaka kumjua Changwalu nenda kwa Sheikh Walidi, utajua tu urafiki wao wa kweli. Atatoka A mpaka Z bila ya kupumua. Naona hao wasanii, yaani rafiki ndio wa kwanza kumbomoa rafikiwe. Imamu Shafi anasema au si wa kweli, lazima uwe hivyo. Na hivyo ndivyo walivyokuwa watu wema wa zamani, na walifanikiwa kwa hivyo. Bali ilifika wakati mtu kampenda mtu na pengine hakumuona kamwe, lakini alimsifu na kumpamba. Huo ndio ukweli. Tukiondoka hapa, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tubadili maisha yetu, tubadilike. Alkamalu mutlaqu lillahi wahda. Njaa zitaondoka hizi mabwana, hizi njaa hazitaondoka majumbani mwetu tusipobadilisha hali zetu. Utapata milioni, utaona kama unapata 7,000, haina baraka. Leo kuna watu wanapokea mshahara milioni 10, hana kibanda, hana kiwanja, haimtoshi, hela haina baraka. Mwingine anapokea mshahara 300,000, ana viwanja 9, hajadhulumu sehemu yoyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.